Line ilipotoka ndo ilikuwa inaimbaga hivyo kwa sababu tumetoka kwenye wimbo wa zamani na isi na ibio.
Yeah. Yeah.
Na mwizi nshamjua.
Yeah, ilikuwa hivyo sana.
Yeah.
Nice.
Sema tuambie ukweli uko wapi kwenye mahusiano yako wewe na Nandy?
Yes.
Yeah.
Ni rafiki tu, hii ni kazi tu imefanyika, ama wewe na yeye ni girlfriend na boyfriend?
Hapana, kiukweli tulifanya kazi, tulifanya wimbo kama ambavyo watu wameona, na kwa sababu ni wimbo ambao tulifanya muda mrefu, so katika kurudia na nini, tukakutana kwa project hii, then yeye alikuwa na tour yake, kwa tulifanya vitu vingi vya pamoja na vikaonekana na kama biashara ikafanya vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambao tunashirikiana kikazi kwa sababu tuliwahi kuwa kwenye mahusiano hapo awali.
Sure.
Kwa hiyo hiyo imejenga pia mahusiano mazuri kwa sababu ni mtu ambao unamfahamu naye ananifahamu vyema. Kwa hiyo uhusiano wetu upo umekuwa sasa hivi kama ndugu, ni kama mdogo wangu wa kike au dada yangu, yeye anamchukulia hivyo.
Yeah.
Jamani.
Yaani unatembea na mua kama bakora, yani unatembea na afu uko kwenye jua kali.
Yeah.
Kwamba
Utaula tu.
Sasa je,
Sio rahisi hivyo.
no, mfano mzuri.
Umeona? Sema hongera mwanangu.
Nashukuru.
Umefunga geti muda mrefu sana. Leo nilikuwa naambia Dazen bana, Bugana limefungua geti.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Umeona eh?
Yeah, namshukuru Mungu.
So wakati tunapiga piga pale lunch nini kama muuza Dazen, tuna brainstorm tu msanii kuwa wa kimataifa inabidi uwe umefanyaje?
Yeah. Kwa mimi ambavyo nafahamu msanii kuwa wa kimataifa ni kutoka kwenye mipaka ya nchi yako. Kusikika kwenye mataifa mbalimbali. So kusikika huko kunategemea. Unaweza ukafanya wimbo mkubwa ukiwa hapa hapa tu Tanzania, ukafanya kwenye production ya nyumbani, video nyumbani, ukafanya wimbo ukawa mkubwa, ukatoka nje ya mipaka ya Tanzania. So hapo ndo safari yako inaweza ikaanza, ukafanya mwingine na mwingine, then unapata platform kama majukwaa mbalimbali ya kimataifa. So then mziki wako unavyoweza kufika kwenye mataifa mbalimbali, no matter ni kazi imefanywa tu hapa hapa kwa sababu kuna watu ambao sisi tunasikiza kazi zao hawajashirikiana na msanii wa Tanzania wala nina tuna treat kama wasanii wa kimataifa wanapokuja kwetu. So na hata msanii wa hapa anapotoka kwenda kwenye mataifa mengine na kama anafanya vizuri anakuwa ni wa kimataifa. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo. Nyingine ndo kama ile unaweza ukaamua kushirikiana na wasanii wanaofanya vizuri kwenye hayo mataifa then kutengeneza nguvu. Yeah.